Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa SauTV. Karibu katika kipindi cha Sports Warm Up ambapo siku ya leo tutakuwa na mada ambayo inasema michuano ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino inasaidia vipi kuimarisha mahusiano baina ya wanafunzi ndani ya chuo hichi. Nimewaalika wageni wangu ambao siku hii ya leo tutakuwa nao kujadili mada hii. Watakwenda kujitambulisha kisha baada ya hapo tutaendelea. Nikianza na
Bwana, mimi kwa majina yangu naitwa Josia Magese, ni nahodha wa mwaka wa tatu shahada ya mawasiliano ya umma chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza.
Kwa majina naitwa Edgar Hussein Mwakifwamba, ni makamu mwenyekiti wa SSPRA. SSPRA ni kozi ambayo tunahusika, ni association ambayo yenyewe inahusika na mahusiano ya umma na masoko.
Sawa kabisa. Nikianza kwako Edgar Mwakifamba, nimewalika leo ni kozi tofauti. Michezo ndani ya chuo cha Mtakatifu Agostino inasaidia vipi kuimarisha mahusiano baina ya kozi mbalimbali? Tunaona kumekuwa na michuano ambayo inahusisha labda kozi hii na kozi hii. Je, michuano hii inasaidia vipi kuimarisha mahusiano baina ya kozi mbalimbali?
Asante. Michezo kwa asilimia kubwa naweza kusema ndio kitu ambacho kinatulinki sisi wanafunzi mbalimbali katika kozi mbalimbali, kwa sababu ili tuweze kupata interaction na wanafunzi wenzetu kwa kupitia tu masomo hivi hivi hatuwezi kupata interaction, lakini michezo inatufanya sisi tuweze kukutana na wenzetu mbalimbali wa kozi tofauti tofauti, kwa sababu michezo yenyewe, kupitia michezo unaweza kupata marafiki wapya. So ukiangalia tu ile ukupata tu rafiki mpya ni unaweza ukaimarisha uhusiano mzuri ambao ukakufanya wewe leo hii ukajua ni mtu gani ambaye anaweza akakusaidia baadaye, lakini uko naye kozi moja, lakini kupitia michezo mnaenda kufahamiana naye. Lakini pia michezo inatufundisha jinsi gani tuweze kuwa wavumilivu au tuwe tuna tabia njema, kwa sababu kupitia michezo kuna migogoro mingi ambayo inatokea na tuna interact na wenzetu na tunaangalia namna gani unabidi uende ile situation. Kwa kupitia vile tunaenda kujikuta tunapata tabia ambayo ni nini? Ni tabia njema. Kwa naona hapo kwa asilimia kubwa, na pia michezo kama michezo yenyewe inaimarisha ile ushirikiano wetu. Kwa yani kupitia michezo watu tunavyo interact, mimi leo hii naenda kupitia michezo nikakutana na ndugu yangu hapa kwenye michezo, kwa sababu tumekutana labda PR na Mascom. Kwa hiyo kukutana na hizi kozi mbalimbali au PR na Baedi, unakuta kabisa pale napata marafiki wapya, lakini pia mimi mwenyewe napata kujua watu mbalimbali na kuimarisha uhusiano. Leo hii hakuwa ndugu yangu sikuwa namfahamu, lakini kupitia michezo tumefahamiana. Kwa namna hiyo unaona kuona namna gani uhusiano unaimarika.
Kwako Josia, wewe ni mchezaji na umekuwa ukishiriki michuano mbalimbali ambayo inachezwa ndani ya chuo. Michuano hii kwako wewe imekusaidia vipi kwanza kujengea familia mpya ama tunasema watu wapya ambao mwanzo hakuwa na uhusiano nao, na inasaidia vipi pia kuimarisha uhusiano baina ya wanafunzi ndani ya chuo na kusaidiana hata kwenye masuala ya kiakademic tunasema kitaaluma?
Na binafsi mimi kwa upande wangu mashindano haya ndani ya chuo yamenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Nimekutana na marafiki tofauti tofauti ambao sikutarajia kukutana nao, ila kupitia mashindano haya ya ndani ya chuo nimebariki kukutana na watu wengi tofauti tofauti, kozi tofauti, sheria, piala, walimu. Nimepata marafiki wapya ambao mpaka sasa tumekuwa kama familia moja. Na kusema kwamba inasaidia vipi uhusiano, tumejifunza pia uhusiano ni kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kimichezo. Nikifahamiana mtu kutoka kozi fulani na mimi mtu wa Mascom, tunakuwa tunajenga kitu kimoja ambacho kinatufanya tunakuwa tunafanya kitu ambacho kiko the same way, tunasema hivyo. Na ila pia kupitia michezo tunajifunza nidhamu. Nimekutana na watu tofauti tofauti, michezo imekutanisha watu tofauti, nikajifunza jinsi ya kuheshimu mnapokutana uwanjani kupitia viongozi wa timu, manahodha, makapteni wanatuonyesha namna ukiwa kwenye situation ya michezo, namna ya kuenda tatizo likitokea kwa upande wa wenzako. Na nimejifunza vitu vingi sana. Kikubwa mashindano haya yanasaidia sana kuwa na ushirikiano, kufanya performance nzuri academic, kwa sababu mazoezi, michezo inatufanya mtu anakuwa na afya akili inakuwa timamu kisaikolojia, na pia kama ni fursa kwa wanafunzi. Kwa mimi nadhani michezo ndani ya chuo ni yanasaidia sana kuimarisha uhusiano baina ya watu tofauti kutoka kozi mbalimbali, tunakuwa familia moja katika chuo kimoja.
Sawa. Nikirejea kwako Edgar, tupo chuoni mnasoma lakini pia kuna michezo ambayo inakuwa inafanyika. Je, Kuna uhusiano gani kati ya taaluma pamoja na hii michezo? Kwamba mtu wa PR anaweza akashare kitaaluma na mtu ambaye ni wa sheria, lakini pia sheria anaweza akashare kitaaluma na mtu wa PR, kwamba wanaweza wakabadilishana kimawazo, ama mmoja anaweza akamsaidia mwenzie kumjenga kwenye masuala ambayo alikuwa hayajui. Kunakuwa na faida ya namna hiyo?
Faida ipo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu leo hii hapa tupo chuoni, tumekutana wanafunzi wenye tabia mbalimbali, na pia achana tu tabia hizi za labda michezo nini, lakini hata katika studies zetu tunakutana watu ambao tupo tuna mioyo tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine anakuwa na moyo wa ku give up, anaona kwamba labda elimu ya chuo ni ngumu sana, labda elimu ya chuo ina changamoto hizi, lakini sasa kupitia hii michezo tunakutana na wenzetu, labda mtu wa sheria, naye mwenyewe anajaribu, ona unasema una magumu haya, naye anajaribu kukwambia mimi ninayo haya, lakini nimeweza kuyaendo na nimeweza kukaa nayo na mpaka sasa hivi na emili na naona kabisa na move on. Sasa na wewe ukija kuangalia kweli unaona kwa nini mwenzangu mbona magumu yake yanakuwa kama ni makubwa zaidi kuliko yale ya kwangu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inampa mtu mwingine hata yule ambaye alitaka kukata tamaa katika masuala yake ya kielimu kupata ule moyo wa kufanya nini, wa kusoma. Kwa hiyo michezo ni kitu kimoja ambacho kinatusaidia. Acha tu masuala tu ya elimu kwenye kujisomea. Hapa hapa tupo leo kwa ajili ya kusoma. Tunakutana kwenye michezo. Inatusaidia. Tunakutana yule mtu ambaye anasoma labda sheria nini, anakutafutia njia namna gani ambayo wewe ukiperform vizuri huku naye anaweza akakusupport. Anaweza akasomea sheria lakini wewe umesomea mambo ya mahusiano ya umma na masoko, baadaye akakuvuta upande wake, ukajikuta naye unapita huku au usimame pale pale kama mwanasheria, lakini kuna kitengo unakipata. Kwa hiyo hivi vitu vina uhusiano mkubwa sana. Yaani michezo kama chuo kinabidi kiangalie namna gani kinaimarisha zaidi ili watu waweze kupata fursa ambazo zinaweza kujitokeza kupitia michezo.
Nikirejea kwako Josia, michezo ambayo inafanyika ndani ya chuo inaweza kusaidia kupunguza matukio ya kiuhalifu, kwa sababu watu wengi ambao wanakuwa wanashiriki wanakuwa ni wanafunzi. Je, kukutana kwenye hii michuano ambayo inafanyika ndani ya chuo inaweza kusaidia matukio ya kiuhalifu kuweza kupungua ndani ya chuo, lakini pia kwa jamii?
Yeah, of course inasaidia kwa sababu michezo bana, michezo inapokutanisha watu tofauti tofauti kwa pamoja inatufanya tunakuwa kitu kimoja. Michezo tunafundishwa kila siku kuwa na nidhamu. Unajua ukijifunza nidhamu kupitia michezo, hata utakapotoka uwanjani pale utakuwa na ile nidhamu ambayo umejifunza kwa wenzako tofauti. Unakutana na watu wana tabia hii, sasa ukionekana na tabia tofauti na wenzako, kuna namna tu inakuwa unajisikia vibaya. Michezo pia inatufanya tunakuwa busy, tunabaki kupractice kwenye michezo zaidi kuliko kuwa hatupati muda mwingi sana wa kwenda labda mtaani kule kufanya kitu ambacho hakitakuletea faida. Sisi kama wana michezo tunaamini mazoezi tukiwa tunafanya, sababu tunakuwa na muda maalum sana kufanya mazoezi. Mazoezi tukifanya mazoezi sana inatusaidia tunakuwa busy tu na vitu ambavyo ni vya muhimu, tofauti na kuwa na vitu ambavyo havikusaidii.
Lakini hapo hapo Josia, kwako changamoto kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa ni kwamba kwenye michezo huko kuna watu ambao wanakuwa ni wepesi kuadapt ama kuiga tabia zile ambazo si njema. Wanasema kwenye michezo mnakutana na watu tofauti tofauti, ama mnakutana na watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Uone kwamba hii michuano pia inaweza ikasababisha mtu akaiga tabia ambazo hakuwa nazo awali akazipata akifika kwenye michezo, kwa sababu anapenda kukutana na watu ambao watu tofauti, lakini wao wanazungumza lugha moja tayari walishaelewana, alafu yeye anaingia kwenye lile kundi. Huoni pia linaweza likambadilisha kitabia?
Binafsi siamini katika hilo. Mimi nachoamini tukiwa tunaingia uwanjani, swala la michezo likiwakutanisha watu, maana ni michezo inakutanisha watu wengi sana, ni kundi la watu kubwa sana. Wanapokutana adhifu ni kitu kimoja, umeona, wanakuwa wanaongea kitu kimoja. Na pia katika mchezo kunakuwa na kiongozi ambaye anaongoza na anaunganisha, mnakuwa kitu cha pamoja. Sasa kutokea mtu ambaye atakuwa na tabia tofauti na wenzake inakuwa ni ngumu sana. Sema tu labda katika michezo kunatokea tu labda sintofahamu tofauti tofauti, labda tu mtu atakuwa na temper tu, bahati mbaya nini, lakini sina uhakika kwamba eti mtu mmoja anaweza akanambia akaharibu akaiga si tabia ya mtu fulani. Hapana. Sisi wana michezo tunaamini nikienda kufanya michezo labda natamani niwe kama mtu fulani kwa tabia nzuri. Kila mtu anatamani kufanya vizuri, sio kwa mabaya. Mfano mimi labda niseme natamani kuwa kama Mbwana Samatta. Samatta akafanya mazuri hapa Tanzania, kila mtu anajua. Sitamani eti nianze kufikiria eti kama mchezaji gani amefanya mabaya, hapana. Kila mtu akiingia uwanjani Akifika pale lazima tu natamani kufanya kitu kizuri kwa manufaa ya kwangu mwenyewe na michezo. Michezo sio tu kwamba ni football, pia hata kwenye riadha pia tunaona watu wanatamani kufanya vizuri kama kina Alex Simbu hivi, shindano mbalimbali kiwakutanisha watu wanatamani kuwa kitu kimoja. Muone. So mimi sina imani kama kwamba mtu mmoja anaweza akatokea kwa sababu ana inspire kwa mtu fulani akaharibu. Hapana, ila tu michezo ni kikundi cha watu wengi sana, ambapo pia kunakuwa na viongozi ambao wanakuwa wanaongoza hicho kikundi, na hicho kikundi kinakuwa na sheria zake zimewekwa. Ili ufuate sheria natakiwa uwe hivi. Umeona? Sio kwamba mtu ana sheria yake mwenyewe akute watu kundi la watu 20 wao wana sheria, wameelewana kwa sheria yao, then yeye anakuja na sheria yake aidha karibu. Hapana, sina imani na hicho kitu, ila nachoamini michezo ni mchezo ambao unakutanisha watu wengi sana wenye tabia tofauti tofauti. Yes.
Nikirejea kwako Edgar Mwakifamba, je, michuano hii tunaweza inatumikaje sasa kwenye kuunganisha baina ya wanafunzi na viongozi wa chuo?
Sawa. Michezo namna inavyotumika kuunganisha baina ya sisi wanafunzi na uongozi wa chuo. Kwanza kabisa kupitia hii michezo tunakutana na, kwa sababu viongozi wenyewe wa chuo wao, sisi tunaambia nini tunataka. Sawa, kama sisi kama wanafunzi tunaambia nini tunataka, lakini nao kama uongozi unabidi ushughulikie kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Kwa hiyo unajikuta uongozi nao unahitaji kupambana zaidi kutuletea kile kitu ambacho tunakitaka, kwa sababu hata wao wenyewe pia wameweza kujua kwamba michezo ina faida gani kwetu sisi. Lakini pia ndio maana muda mwingine unakuta kuimarisha uhusiano kati ya sisi wanafunzi au sisi wanafunzi na malecture. Ndio maana kuna muda mwingine kwamba je, mimi nitakujuaje kama kuna lecture fulani? Ndio maana kuna muda mwingine mpaka mashindano mengine yanaandaliwa kwamba mashindano aidha ya wanafunzi wa kozi fulani au wanafunzi, yani timu ya chuo yote pamoja na lectures. Kuna kuwepo na competition pale. Kwa kupitia hii michezo unakuta pale tunafahamiana. Na leo hii ukishafahamiana na mtu, hata kesho na kesho kutwa ukisogea, una namna unajua mwenyewe, unajua kwamba ni mtu gani ni sahihi kwangu katika kunishauri. Kwa sababu sawa ma lecturer wetu hapo, lakini sio kila lecturer ambaye una uwezo wa kumuingilia ili aweze kukushauri. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba kupitia hii michezo tunafahamiana na watu tofauti, tunafahamiana na walimu tofauti tofauti. Kwa kupitia pale pale wewe mwenyewe, sisi kama wanadamu tuna ile machaguo, ni nani naweza nikaenda naye. Sio kila mmoja kwa sababu tu tuna mahusiano naye basi unaweza kufanya nini ukaingia naye katika mahusiano. Kwa hiyo unajikuta mwenyewe unachagua ni nani hapa naweza nikacommunicate naye vizuri na nikapata msaada. Kwa kupitia michezo, kwa hiyo tukiwa na interact na walimu na si wanafunzi na serikali ya wanafunzi, kwa hiyo unakuta pale interaction na kufahamiana inakuwa kubwa, na hata pia nikitaka kutatuliwa tatizo langu inakuwa ni rahisi kuwafikia wao na kunisovia tatizo langu.
Nikisalia hapo hapo, je, kwako wewe unafikiri kwamba michuano hii inatumika ipasavyo? Kwa sababu tumezungumza kwamba inaimarisha uhusiano na umeeleza hapa kwa wingi. Unafikiri inatumika ipasavyo kwa wanafunzi, nikiwa namaanisha kwamba watu wa sheria wanakutana na watu wa mahusiano ya umma. Mtu wa sheria anataka kufahamu kuhusu mambo ya mahusiano ya umma, lakini pia mtu wa mahusiano ya umma anataka kufahamu kuhusu mambo ya sheria. Unafikiri kunakuwa na huo muunganiko kwamba huyu anampa huyu mwenzake kile ambacho alikuwa anatamani kukifahamu, ama bado tu kunakuwa na ile kukutana tu na kucheza mpira basi hakuna kubadilishana yale mambo ya kitaaluma,
Kwa nature ya chuo yetu,
ama ni mpaka labda tunasema ye mwenyewe mtu aridhie kwamba atamani kujifunza kitu fulani?
kwa nature ya chuo yetu naweza nikasema kwamba yote mategemeo mawili yanaweza yakatokea. Kweli tunaweza tukawa tumeweka kwa dhumuni kwamba watu wakabadilishane mawazo, lakini pia na attention ya mtu mwenyewe pia inahitajika. Sawa, michezo imeandaliwa, lakini na kuna utaratibu ambao umewekwa, lakini sio kama pale ukiwekwa ule utaratibu kwamba utakuforce wewe au utamfanya mtu kwamba asimamiwe na mtu fulani aone kweli anakipata kile kitu ambacho anakihitaji kwa mwenzake. Ila nini kinahitajika? Sisi kama wanafunzi tunahitajika sasa kujitambua. Michezo imewekwa kwa ajili ya sisi kupata kitu fulani kwa mwenzetu fulani. Kwa hiyo sisi wenyewe tunabidi tuwe tayari kwanza. Tusiwape ugumu tu kwamba labda walezi wetu wanatuandalia michezo lakini hawatupushi katika kupata hiki kitu. Hiki kitu kinahitaji wewe mwenyewe kutoa willing yako mwenyewe kutoka moyoni kwamba nataka kitu fulani nijue. Kwa hiyo mwenyewe utakisimamia, lakini unaweza ukaona hapa sasa hivi naweza kusema kwamba kuna wanafunzi mimi nasoma nao mahusiano ya umma na masoko. Kuna matukio mengi tunaandaa.
Ndani ya yetu sisi wenyewe tunaandaa tu kama sisi kama kozi yetu kama yetu tu, mtu apate tu kitu ambacho mwenzake labda anacho, kama ni skills ambayo ametoka nayo nyumbani ipate, lakini yule mtu anakuwa ni mzito. Kwa sababu gani? Ana ule utayari. Kwa hata hii michezo mtu asipokuwa tayari, michezo itawekwa na pia labda walezi wetu anaweza akasimamia ipasavyo, lakini yule mtu asikipate kile kitu, akaona kwamba anamforce na asiwe tayari, kwa akaona tu akahudhuria kwa sababu anamforce, lakini asikipate. Kwa hiyo ninachowaomba wanafunzi wenzetu kwamba wawe tayari wanavyoenda pale, hebu wajaribu kutoa kile alichokuwa nacho maoni, asiwe mbanizi, yani kwamba kwa sababu ana kitu fulani basi akae nacho yeye kama yeye, hebu naye ajiachie, mwenzake naye apate, na yule mwingine naye akitoa hicho nacho, hicho kitu kitasaidia pakubwa sana, ila kutegemea tu force ya walezi wetu itakuwa ni ngumu sana. Tunaweza tukaamini tumepata, kumbe hatujapata, ila sisi wenyewe tuwe tayari kwanza.
Namna hiyo, hao ni huyo alikuwa ni Edgar Mwakifamba ambaye ni makamu mwenyekiti kozi ya PR ama unaweza kusema mahusiano ya umma na masoko, lakini yupo pia Josia hapa. Kwa kuhitimisha, Josia, unafikiri kwamba mko tayari kufahamu kile ambacho yuko anacho mtu ambaye anasoma kozi ya sheria ama anasoma mahusiano ya umma na masoko? Nyinyi ni wachezaji mnakutana na miongoni mwa watu ambao mnakutana nao ni watu wa sheria. Unafikiri kwamba akukutana kwenu kwa upande wako nikizungumza, je, unakuwa uko tayari kwa ajili ya kupata kile ambacho anayesoma sheria anacho, kwamba masuala ya kisheria akueleweshe kidogo kuhusu masuala ya sheria, lakini yeye pia ambaye anasoma sheria akueleweshe wewe kuhusu atake kujua wewe kuhusu pia masuala ya mahusiano ya umma. Unafikiri kunakuwa na huo utayari kwa nyinyi mnavyokutana kwamba kila mmoja anataka kufahamu kile ambacho mwenzake yuko nacho kwenye masuala ya taaluma?
Ya, kuna muda kweli tutakutana, kila mtu anakuwa anatamani kujua kitu ambacho mimi nacho yeye hana. Kwa hiyo hususan katika taaluma hii tofauti na michezo. Nikiona kwa muda kwa sasa hivi kuna namna tunashirikiana sana tukikutana hivi kozi tofauti tofauti, tuna share baadhi ya na masomo. Umeona, kuna namna vitu vya sheria mimi sivijui. Nikikutana na labda na ndugu zangu ambao tushajuana kwenye michezo, anasoma kozi ya sheria, kuna vitu ananielekeza. Mfano, natolea mfano, kuna somo la human rights. Human rights kuna vitu tunashare kutoka kwa watu wa sheria. Kuna muda labda simuelewi mwalimu darasani, ila kwa sababu nina rafiki yangu ambaye nimekutana naye katika michezo anasoma sheria, nikikutana naye nikamwelekezwa hivi na hivi, anaweza akanisaidia kwa sababu tushakuwa familia moja tayari. Kwa tunasaidia katika taaluma, anaelekeza hiki na mimi namuelekeza hiki. Ya, ndio tunakuwa familia moja hivyo. Sio tu kwenye michezo, kwenye taaluma tunaachana hivi, hapana. Kama tunaweza kusaidiana, tunasaidiana hivyo.
Naam, na kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Jordan Mgori ambaye nilikuongozea kipindi cha Sports Warm Up Jumatatu ya hii leo. Nilikuwa na wageni wangu Edgar Mwakifamba ambaye ni makamu mwenyekiti wa kozi ya masoko na mawasiliano ya umma, lakini pia nilikuwa na mchezaji na nahodha wa Bamsi tatu ama unaweza kusema mawasiliano ya umma mwaka wa tatu, Josia Magesa, ambaye walitueleza kinagaubaga kwamba michuano ndani ya chuo inasaidia vipi kwenye kuimarisha mahusiano baina ya wanachuo wa kozi mbalimbali kwenye chuo cha Mtakatifu Agostino. Sina la ziada, endelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kama SauTV pale Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok.